Gongo DJ na kuletea kitu hiki hapa. Leo hii nakuletea recap ya movie ambayo ni Photographer. Humu kuna njemba mmoja hivi anajishughulisha na upigaji wa picha. Hii kitu anaifanya kwa passion na sio kwa ajili ya pesa. Sasa kuna siku moja aliamua kwenda katika msitu mmoja hivi ambao unapatikana katika nchi ya Norway. Alienda huko kuwinda na kupiga picha kadhaa kama ilivyo kawaida yake ya kupenda kupiga picha. Lakini katika ule msitu kumbe kuna vitu vya ajabu ajabu akiwemo mwanamke mmoja ambaye ni mrembo sana, bonge la pisi. Ila mwanamke huyo sio mwanamke wa kawaida kama walivyo wanawake wengine kama vile kina Zuchu na Shula Msapukupwi. Tofauti yake yeye na wanawake wengine ni kuwa huyu pisi ana mkia kwa nyuma kama mnyama. Akiwa anakuja mbele yako uweze kujua chochote kile mpaka pale atakapojigeuza ndipo utaweza kuona mkia. Sifa tako kubwa liwe laini limevaa shanga unaweza kumwaga mpaka ubongo. Sema huyu pisi kakosa shanga tu ila tako lipo, ila isiyo kesi. Kuna siku wakati anawinda akaamua kutegesha kamera, ila kile kitu ambacho kitakuwa kinaendelea pale au anakiona mubashara kabisa bila chenga. Akatafuta ndege mmoja hivi akamnyonyoa vizuri, kisha akamweka pale jirani ya kamera iliwe kama vile kivutia kwa wanyama ambao wanasogea pale. Kumbuka hapo bado hajajua kwamba kuna kiumbe kinachofanana binadamu, yani pisi yenye mkia. Baada ya hapo akaondoka zake na kurudi kwenye kaema ambako alikuwa anaishi. Akiwa amepumzika akaanza kuangalia matukio aliyonaswa na ile kamera ambayo alikuwa ameitegesha. Usingizini akamwota yule mwanamke mrembo mwenye mkia, japokuwa kiwalisaidia kumuona. Na alikuwa akiota kama vile wanafanya mapenzi. Huku bado akiwa ndotoni akaona yule mwanamke anataka kumng'ata. Hey! Akashtuka na ilikuwa imekusha kucha ni asubuhi. Mwamba kabeba begi lake pamoja na kamera kuelekea kule ambako alikuwa ametegesha ile kamera nyingine. Lakini kabla hajafika, mara pa akakutana yule mwanamke uso kwa uso. Na yule mwanamke hakuwa amevaa chochote kile, alikuwa bwinda kabisa. Hey! Jamaa akamuongoza yule mwanamke hadi kwenye hema lake na kuanza kumpapasa. Wakati huo jamaa akiwa anazibonyeza chuchu za bibia taratibu kama batani za kisaswadu. Hatimaye wakiwa kwenye romance, bibia akammaliza jamaa.
Help me!
Namaliza kama ifuatavyo.